Kinachompa uhai zaidi kwenye muziki msanii Chris Brown kila mwaka kufanya vizuri na kuwa relevant kwa kutoa hits back to back ni uwezo wake wa kufanya muziki mzuri, lakini pia kuhakikisha anazungumziwa upande wa muziki tu. Kama hatotoa kazi yake mwenyewe, basi utamsikia upande wa collab, na imekuwa hivyo since January mpaka December, iko hivyo. Hii ni kila mwaka kutokea kwa msanii huyu. Mara baada ya kufanya vizuri kupitia albamu yake ya 9 ya Indigo ambayo ilitoka mwaka 2019, mwaka 2020 alitease ujio wa albamu yake ya 10 inaitwa BREEZY, na pia mwaka huu akaachia mpaka short film ya jina hilo la BREEZY, na pia ikawa imedaiwa kwamba albamu hii itatoka mapema kabisa mwaka huu 2021, lakini haikuwa hivyo. Sasa kupitia Insta story msanii huyu ametangaza kwamba mwaka 2022, yani mwaka mpya ujao ambao mpaka sasa bado tu tunahesabu siku kadhaa, itakuwa ni BREEZY Era, yani mwezi Januari anaushambulia kwa kuja na albamu yake mpya 10 itwayo BREEZY. Before Insta story alipokuwa live hapo hapo IG alisema kwamba anaenda kuanza era nyingine kabisa mpya ya muziki wake, yani maisha yake ya kimuziki, na watu subiri kupata vitu ambavyo ni heavy kutokea kwenye library ya muziki wake. So ni mwaka mpya wa 2022, lakini pia kaa tayari January album mpya ya BREEZY itatoka, licha ya kwamba bado tujajua itakuwa na jumla ya tracks ngapi na wasanii gani ambao watahusu humo ndani, but kaa vizuri. Hii hapa ni SNS Mini Man.